Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo nimekujia na title isemayo maamuzi ya kuokoka ya kweli inatokana na moyo wa utayari. Maamuzi ya kweli ya kuokoka inaomba moyo wa utayari. Na katika haya nimejifunza jambo pana sana, na baada ya hapo nikasema kweli Mungu atusaidie sana tuweze kuwa na moyo wenye kuwa na utayari. Maana kiujumla kitendo cha kuokoka ni kitendo cha kutangaza vita na shetani. Kwa hiyo inaomba uwe na moyo wa utayari. Na katika hayo nitakwenda kwanza kuangalia neno maamuzi. Maamuzi, kabla haujasema kwamba mimi nimeokoka, kabla hujatangaza kwamba umeokoka, naomba ndani yako jiulize mara kadhaa, je, nipo tayari? Na maamuzi kwa asilimia nyingi yanatokea baada ya mtu kufanya utafiti wa kutosha. Umekuja umegundua kweli nikiokoka faida za wokovu ni 1, 2, 3, ila pia madhara ya wokovu ni 1, 2, 3. Unajua, ninaposema madhara ya wokovu si kwamba kuokoka kuna madhara yoyote kwa ambaye ana nia ya dhati ya kuokoka, lakini kuokoka kuna madhara endapo kwamba bado ulikuwa unapenda mambo ya duniani, lazima ilipwe fidia. Kwa kuweza kumpendeza Mungu, lazima dunia ikuchukie. Kwa hiyo ndio maana wakati wote unapotaka kufanya maamuzi ya kitu chochote, lazima ufanye kwanza utafiti, uone haya ninayoyafanya, kwa nini nifanye hivi, itanisaidia nini? Lakini pia kwa nini nisifanye hivi, hapa nilipo pananisaidia nini? Binafsi, kabla sijafanya maamuzi ya kuokoka kweli kweli, maana kuna tofauti wa kuokoka na kujiunga na dini. Kuna tofauti wa kuokoka na kuwa mhudumu. Kuna wahudumu wengi lakini hawajaokoka. Kwa hiyo kitendo tu cha kuokoka ni kitendo cha kuhesabu gharama ya kusema mimi ni 1, 2, 3. Mimi binafsi nilikaa chini nikasema hapana, hakuna faida yoyote ya kuwa huku ninashiriki kanisa na huku bado ninafanya dhambi hizi. Nikasema hapana, ngoja nifanye kitu kinachoitwa maamuzi. Lakini katika hayo maamuzi nilijua kwamba kitanizuru kwenye kipengele 1, 2, 3, lakini pia kitanisaidia kwa 1, 2, 3. Na hapa kiukweli mzunguko wote wa wokovu kuna faida moja tu. Wokovu una faida uwe na amani na uwe na uzima. Ndio maana imeandikwa kwenye Yohane 10:10 ya kwamba kama yeye alikuja ni ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Lakini pia katika Zaburi akasema ulituma neno lake ili liwakomboe na maangamivu yao. Kwenye ile Zaburi ya 103 mstari wake wa 3 ile anasema kwamba yeye anatusamee makosa yetu yote, huyaponya magonjwa yetu yote. Kwa hiyo mzunguko wote wa ambaye ameokoka kweli kweli, kwanza uzima na amani. Na uzima huo unaanzia hapa duniani, kuepushwa na magonjwa, kuepushwa na balaa. Sijakwambia kugonjwa ni dhambi, kugonjwa si dhambi, lakini ambaye anaokoka kweli kweli, Mungu huyachukua maumivu yake yote na umwepushe na athari nyingi. Kwa hiyo tukafanya maamuzi, tukasema hapana, ngoja sisi tujaribu kuyaacha yote, lakini tukamfuata Yesu. Kasoma kitabu cha Luka 14. Luka 14 na mstari wake wa 28 hadi 33, anasema Luka 14 mstari wake wa 28, 14, 28 hadi 33, anasema maana ni nani katika ninyi Kama akitaka kujenga mnara, asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu ya kumalizia. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona awezi, hutuma ujumbe katika sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Biblia inatushauri kusema kwamba hivi ni nani akitaka kujenga nyumba yake asiyepiga kwanza hesabu? Anahesabu kwanza gharama kwamba ndiyo tafari zitachukua gharama fulani, mawe ya msingi yatachukua gharama fulani, simenti itachukua gharama fulani, idha matafari yatachukua gharama fulani, nani, nyasi, mianzi na kadhalika itachukua gharama kadhaa. Baada ya yoyote unaweza sasa ukaanza kujenga. Ndio maana nimekwambia kwa hadi mtu afikie kufanya maamuzi kwamba mimi ninataka niokoke, yaani uwe hakikisha umepiga hesabu nyingi, umekuja kuangalia, mimi hapa nikiokoka marafiki zangu watanikimbia, mimi hapa nisipookoka jehanamu inanisubiri, lakini pia nitapitia tabu nyingi sana duniani. Hasara ya kuokoka ni moja tu. Hasara ya kuokoka, utachukiwa na watu, marafiki zako watakukimbia, na badala yake watakuja kukuona kwamba unajifanya wa maana. Ndio maana umewaona wote ambao wameokoka hawakuwa na makundi makundi yasiyoelekea Mungu, maana watu wao walikuwa ni kikwazo katika safari yao. Kwa hiyo unapotaka kuokoka kweli, hebu piga hesabu. Je, utayaweza maisha bila au rafiki au bila au ndugu ambao unawategemea? Maana anayeokoka kweli kweli anafaa awe kichwa wala si mkia, yaani anafaa yeye apeleke watu na sio kupelekwa. Sasa basi, kitendo cha wewe kukataa ile nia ya ndugu ambao wanataka kuongoza itakuingiza hatarini. Ndio maana lazima upige hesabu. Je, utaweza? Utaweza? Maana kiujumla wokovu ni mapambano, wokovu ni vita. Kwa hiyo lazima upige kwanza hesabu kwamba mimi ninataka kwenda vitani hapa, je, nipo tayari? Ninazo silaha za kutosha? Ninaweza? Kama ndiyo, basi okoka. Na mtu ambaye ameokoka kwa tafsiri ya kupiga hesabu na kuona gharama na hasara ya wokovu, si rahisi sana kuanguka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wokovu ni maamuzi ya mtu binafsi, na nyuma yake yana msimamo ambao utakayemfanya alifikia lengo la kuokoka. Maana katika namna na hali ya kuokoka lazima uwe na lengo. Kwa hiyo ukiwa kweli na wokovu kamili, utakuwa na lengo la kuwa mchaji wa Mungu, ya kuwa mtu unayemcha Mungu siku zako zote. Na mtu huyu mara nyingi kwenye mambo yake yote, mtu anayeokoka humtanguliza kwanza Mungu. Mtu ambaye ameokoka kweli, kabla hajafanya lolote, umtanguliza kwanza Mungu. Utaka kwanza kusikia neno Mungu atazungumza nini kutokana na hilo swala. Sasa wokovu ni kitendo cha kuwa mchaji wa Mungu. Na kuwa mchaji wa Mungu, ngoja nipitie maandiko kadhaa hapa. Ayubu, nikamsome Ayubu. Ayubu sura yake ya kwanza mstari wa kwanza anasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu, na mwelekevu na mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Nikamsome Methali sura yake ya 8 mstari wa 13, anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, mtu aliyehesabu gharama, mtu ambaye alifanya maamuzi ya kweli. Biblia imesema kwamba Ayubu alikuwa mkamilifu, alikuwa mtiifu, alikuwa mwelekevu, mtu aliyemcha Mungu na kuchukia uovu. Kitendo cha kumcha Mungu ni ile hali ya kuchukia mambo mabaya, ni ile hali ya kuichukia dhambi, ni ile hali ya kuchukia kutenda machukizo mbele za Mungu na kutaka kutenda wema siku zote. Na wokovu sio tu kitendo cha kwenda kujiunga mahali fulani ama kitendo cha kuhubiri. Hapana. Wokovu ni kitendo cha kutenda wema, ni kitendo cha kumkataa shetani na matendo yake yote. Ndio maana mtu ambaye ameokoka anaona kwamba hakuna jambo lingine muhimu kwake, hakuna jambo lingine ambalo ni jema kwake kama kutenda wema. Maana kitendo cha kutenda wema ni tafsiri ya kutaka kuokoa. Ni mtu ambaye anataka kuokoa. Ndio maana mtu yeyote ambaye ameokoka ni askari vitani. Lengo ni kuokoa, lengo ni kumkabili adui ambaye ni shetani. Kwa hiyo unapokuwa mwanajeshi lazima uangalie utende nini, upambane kwa namna gani ili uweze kumkabili adui na kuokoa mateka ambao wametekwa na dhambi. Sasa basi, kinachotokea katika mtu huyu unapookoka na kuwa na nia kama ya kina Ayubu na kutaka kuokoa watu wenye kukabiliwa na shetani, dunia inaanza kukuchukia. Timoteo wa pili anasema, Timoteo wa pili sura yake ya 3:12 anasema, 3:12 anasema, basi Timoteo 3:12 anasema, naam, na wote watakaopenda kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Haya maneno yalinifanya nifikirie sana kwamba yeyote atakayetaka kuishi maisha ya utauwa, nimeshakwambia utauwa ni kitendo cha kumcha Mungu, ni kitendo cha kuikimbia dhambi. Kwa hiyo mtu yeyote atakayetaka kuyaishi maisha ya utauwa na kuwa na lengo ya kuwaokoa wengine, mpendwa, mtu huyo atachukiwa sana. Ndio maana Biblia imesema utauwa, yani atachukiwa. Yeyote atakayeishi maisha ya utauwa katika Kristo atachukiwa. Nia ya Yesu Kristo ilikuwa ni nini? Nia ya Yesu Kristo ilikuwa ni kuokoa. Kwa hiyo yeyote atakayeishi maisha ya utauwa atakuwa na nia ya kuokoa. Kwa hiyo mtu wa namna na hali kama na hiyo atakuja achukiwe na watu. Kwa nini achukiwe na watu? Kwa sababu target ya shetani katika dunia ni kuweza kuangamiza. Sasa unapokuja na lengo la kuokoa kwa ajili ya maamuzi, kumbuka somo ni maamuzi ya kweli ya kuokoka. Lazima uwe tayari. Unapofanya maamuzi ya kweli ya kuokoka lazima uwe tayari. Kwa hiyo baada ya huyu mtu kuwa tayari, ameamua katika kuingia katika maisha ya uchaji wa Mungu kwa lengo na dhumuni ya kutaka kuwasaidia na kuwaokoa wengine. Sasa dunia inaanza kumkabili mtu huyu. Kwa hiyo ni wazi kwamba yeyote ambaye atakayeokoka, na ukitaka kweli kumcha Mungu kwa maisha yako yote, usioni hatari ama usijioni kwamba umepotea kuona watu wanaanza kukukimbia ama kukuzushia maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine hayakufanani. Ni lengo tu la shetani, wanataka kukuonyesha kwamba upo kwenye wrong direction. Lakini Mungu kweli, wote waliomcha Mungu walitengana na familia zao, walitengana na marafiki zao, pia walitengana na makanisa yao.
Na hasara ya kutokuhesabu gharama ni maana kuna wengine ambao wameokoka lakini hawajapiga gharama. Ndio maana wanaona tashwishi ama wanaona ni muujiza kuchukiwa na watu ama watu kutokuwaelewa wakati mwingine. Na hesabu ya kutokuhesabu gharama inakufanya uwe ni mtu ambaye hauna msimamo kabisa katika wokovu wako. Unajua kinachofanya wokovu ufanyike kwa wokovu na uwe na uwezo wa kumwokoa mtu ni kwa sababu ya msimamo ulio nyuma. Unapokuwa na msimamo, unakuwa unajua ni wapi unapoelekea, ni nani unayemwabudu na ni nini unachotakiwa kufanya. Na hii yote inatokana na gharama unayohesabu. Unajua ukiwa unajenga nyumba tayari una pesa yako, una gharama yako unayo. Unajua kwamba hii pesa nitaitawanya hivi, matafari inachukua 1000, mianzi inachukua 500, simenti inachukua labda 200. Kwa hiyo umeshajua hii gharama unatembeaje. Lakini ukiwa haujawa na gharama au kuhesabu gharama vizuri, hujapiga hesabu vizuri ya wokovu wako, utajikuta huna maamuzi, huna msingi uliokomaa. Ndio maana walipo wapagani lazima uwepo. Ni kweli unaweza ukawepo mahali walipo wapagani kwa nia ya kuwaokoa, ila wengi wetu ambao leo tumeokoka, tunapokaa kwenye makundi ya kipagani ni kwa sababu tunafurahia yale wanayotenda. Ndio maana si ajabu unakuta ambao tumeokoka leo tunashabikia mipira. Huo ni upagani. Mtu ambaye ameokoka anashabikia mpira, ni mchezaji wa mpira, huyo ni ambaye hakuhesabu gharama. Maana huwezi ukamtumikia Mungu na ukawa umesapoti mipira, maana unajua vingi vya mipira vinasababishwa na uchawi na ufreemason ndani yake. Sasa wewe unakuwa ni mshabiki wa mpira na huku unajiita umeokoka, huku ni mwinjilisti. Mpendwa, huo sio ushabiki, huo ni upagani ambao yani wewe ni mpagani ambao umejifanya kwamba umeokoka. Wokovu ni kuhesabu gharama. Kwa hiyo ndio maana kwa kuhesabu gharama lazima upige mambo yote yatakayoufurahisha mwili wako, lazima uyachukie, lazima uende kinyume na hayo. Mimi mbona nilikuwa nacheza mpira mimi? Mimi nilikuwa nacheza mpira mimi. Japokuwa ilikuwa ni mipira ya watoto watoto, lakini miongoni mwa vijana ambao walicheza mpira mzuri na kusumbua wenzao, na mimi nimo. Kwa hiyo lakini japo yote yale niliyapenda, ndio maana yale maandiko yaliyosema mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo, asema Paulo. Kwa hiyo ukihesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo, utaona mipira haina tena faida kwako, maana umehesabu gharama ya kweli. Shida walio wengi hatukuhesabu gharama, ndio maana tunakuwa tupo tupo tu. Ngoja nisome maandiko ya Ufunuo wa Yohane 2 mahali fulani hapa. Ufunuo wa Yohane 2:13 anasema, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuiacha imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Anasema, ninapojua uketipo, napo ni penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu. Ndio maana naambiaga watu siku zote kwamba shida sio kusema ninamtumikia Mungu. Shida ni yale maisha ya utauwa, yale maisha ambayo ni ya uchaji wa Mungu na kuepukana na dhambi. Shida sio kusema Yesu anaweza. Shida ni kuishi maisha yanayoonyesha kweli anaweza. Mimi ninaposema Yesu anaweza, mimi nilikuwa ni mshabiki wa mpira. Nilipenda sana Real Madrid, lakini pia nilipenda sana timu ya Bilombe. Lakini pia nilicheza sana mpira. Lakini leo mambo yote nahesabu kuwa kama mavi. Huwezi ukaniona mimi nimeposti vyovyote vya upuzi. Ninaposti kitu ambacho kinafanana na mfumo wa maisha wa maamuzi ya kweli niliyoyachukua. Sasa basi, lazima unapoamua usiwe mtu wa namna mbili. Usiwe mtu ambaye unaketi unaendelea tu kulitaja jina la Mungu. Yaani unaendelea tu kumtaja Mungu hali huku umeshakeuka matendo. Matendo yako yameshakeuka. Ufunuo 3 mahali fulani hapa. Ufunuo 3:16, 15, 16 anasema, najua matendo yako, ya kuwa ubaridi wala umoto. Ingekuwa heri Kama ungekuwa baridi au moto, basi kwa sababu una uvuguvugu, wala ubaridi wala umoto, nitakutapika utoke katika kinywa changu, asema Bwana. Mpendwa, hasara ya kutokuhesabu gharama ni kubwa. Unalishika sana jina la Mungu, unamtumikia Mungu, pengine mwimbaji, pengine mwinjilisti, pengine mchungaji, walishika sana jina la Mungu, lakini mahali uketipo ni penye kiti cha enzi cha shetani. Basi Biblia inashauri, basi ingekuwa heri ungekuwa baridi ama ungekuwa moto. Ndio maana katika kufanya maamuzi, ndio maana wanakuambia kura inapigwa pande mbili, sema ndio ama hapana, hakunaga vya lakini. Ukiamua kuokoka, usikae katikati, usiwe ni Mkristo wa kawaida. Amua kumfuata Yesu ama amua kubaki duniani. Ndio maana kuna mambo tu mawili, kuna shetani na kuna dunia, kuna Mungu na kuna uchaji wa Mungu. Kwa hiyo hakuna kukaa katikati. Ukitaka mtumikie Mungu, ukitaka mtumikie shetani. Sasa sisi wengine ni vuguvugu. Unakuta ni Mkristo anasema Bwana anaangalia moyo. Wewe ni vuguvugu sana. Mungu anahitaji mwili wako na roho yako. Kwa hiyo tuache maisha ya vuguvugu, tusije tukatapikwa na Mungu. Ndio maana nasikia huduma za walio wengi zitaharibika, maana hawajafanya maamuzi ya kweli. Mkristo ni mtu ambaye anafanya maamuzi ya kweli. Hata na wewe ambaye unapangilia kuokoka, fanya maamuzi ya kweli. Maamuzi ya kweli ni kusema ninamkataa shetani na matendo yake yote. Hayo ndiyo maamuzi ya kweli, na huo ndio ukamanda. Na baada ya hapo uwe na nia sasa. Unapokuwa una maamuzi ya kweli, yaani una hasara kwenye wokovu wako, tarajia kupoteza. Ndugu, kwa nini tutabike sana na kumtumikia Mungu? Twende tuwe watu wa kukataliwa. Kwenye Mathayo ile 6:28 anasema kwamba huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Wengi vijana wetu ambao hawajahesabu gharama vizuri ndio hao ambao wanamtumikia Mungu na ujanja ujanja. Waimbaji baadhi wanamtumikia Mungu, lakini kuna ujanja mwingi sana. Sasa hakuna kumtumikia Mungu na ujanja ujanja. Unakirimu, unapiga nzela, hapo unamtumikia Mungu lakini bado ni vuguvugu. Ufai kuwa vuguvugu, unafaa uwe baridi au moto, ufanye maamuzi ya ukweli. Ndio maana nimekuambia Ukristo kweli kweli ni maamuzi ya dhati kutoka ndani ya moyo wako, nawe utaiona thamani ya Mungu kutokana na pale atakapokupitisha, na sio kuwa ni mtu ambaye utakuwa legelege. Muombe Mungu akusaidie sana. Usiwe ni mtu wa legelege. Usiwe ni mtu ambaye utakaye kuwa na mategemeo mengine. Maisha yako yote mpe Mungu. Sema ni Mungu atakutosha. Marafiki wajapo kukimbia, bado Yesu yupo atakutosheleza. Tuache kumtumikia Mungu na ujanja, tufanye maamuzi ya kweli ambayo itakuwa tukimpenda Mungu, dunia itatuchukia hata kutuhua. Tuwe tayari katika yote. Neema ya Kristo iwe nawe popote uliposikia sauti hii. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kristo asimame nawe. Amen.